Unipangie, I want to come and do a meeting in Garissa. Na mimi, from my own intelligence, Duale is the most hated Somali leader as we speak. So he doesn't speak for the Somali community. He speaks for Ruto, anajificha kwa Wasomali. Yeye kama ako na shida na Riggy G na Wakikuyu, hiyo ni yake binafsi. Usibebeshe Wasomali shida zako. The Somalis have nothing. They have nothing against Riggy G. They have nothing against the Kikuyu community. That is true. Me, I know because Somalis are my friends. So nyinyi msikuwe na wasiwasi. Mumesema mlikuwa na kiti ya nominated ya minority Kiambu County. Nitarudishia nyinyi. I'll give you. And because nitakuwa na majority pale. Pale niko na nominated MCAs karibu 25, karibu 28. I'll give you. Sasa sisemi ni wewe mtaketi munipatie. Si mutaketi muniambie. But I'll give you one position pale. You represent our people. I mean, you are serious stakeholders in Kiambu. You run a lot of business there. You know what is annoying? Hata huyu Duale anaishi Kiambu. Hii watu anaita mafisi, anaishi na hawa. Hata pale anaishi, anaenda walk na Wakikuyu hapo. So mbona wewe unatembea na mafisi? He lives in Kiambu. Na sisi hatuna shida na yeye. Kama mimi ningekuwa mtu mbaya, ningesema hiyo mtu atolewe. I cannot, because he is a Kenyan. Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Hata akitutukana ni Mkenya. Akae tu. Lakini yeye, how can he tell the Somali people ati Wakikuyu ni mbaya na yeye anaishi na hawa? Sio ni kubeba watu ufala. Wewe Duale, you live in Kiambu. Then you are cheating the Somali community that Kikuyus are bad and you live with them. Wewe unafikiria watu ni wajinga? You think Somalis are stupid? They are not. These are very intelligent people. Wasomali wakipewa nafasi, walikuwa wanatoka pale Wajir na marks iko chini kwa sababu the conditions are very harsh. Akija Alliance after one year anashinda sisi yote. These are very intelligent children. They must be given an opportunity and services. Hao watoto ya Wasomali wajengewe mashule, akina mama wapate hospitali ya kujifungua, watu wapate barabara, tupange mambo ya mfugo, tupange mambo ya irrigation. When you go to Israel, it was like Somaliland hapo Wajir, lakini with irrigation is another world. You go to Dubai, is another world. Mimi niko na plan ya Northern Kenya. I have a plan. I believe we work together. We get water for irrigation. Tujenge slaughterhouses. Tupange mambo ya export ya nyama, ya ngamia, ya ng'ombe, ya kondoo, ya mbuzi. Will propel our people to prosperity. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi, nikichukua nafasi, I will deal with the goons, ndio biashara ifanyike Nairobi. Hii maneno ya goons Ruto ameleta wakiwa na Murkomen is embarrassing to our country. Kuna biashara inaweza endelea tukiwa hatuna usalama? So I want to assure you, we'll work together. Mimi ni mtu wenu. Trust me, I will take care of you. Vile Mwai Kibaki alichunga nyinyi, Rigathi Gachagua atachunga nyinyi the same way. Mimi and my people will continue doing business with you. Tutaendelea kufanya biashara pamoja. I want to promise you, mimi hapa nimekubaliana na watu yangu karibu milioni 8 kura ya kufukuza hii Kasongo aende nyumbani. Mimi naomba Wasomali msibaki nyuma. Msikubali. Don't be cheated by Duale that Ruto is going anywhere. He's going nowhere. Because nyinyi mnapenda kuwa ndani ya serikali because of the unique challenges in that region of security na nini. Please invest in the incoming government. Finally, vile balozi alisema, William Ruto, you cannot tell the people of Northern Kenya ati ile umewapatia ni kuondoa vetting, ati hiyo ndio umewafanyia. That is their right. Getting an ID is a right of every Kenyan. And Somalis of Kenyan origin require no favor to get an ID.
They require no favor to get a passport. It is their right. So usiwaambie ati umetoa vetting, jengea hao barabara, wawekee maji, weka stima, weka sewage, weka dawa kwa hospitali. That is what the people of Northern Kenya need. Hii maneno ya vetting is neither here nor there. Is their right. And Somalis of Kenyan origin have no challenge because wanajuana. Wale wako na shida ni wale kutoka Somalia. Hao ndio wanafungiwa and wafungiwe because they have no business in our country. So don't tell the people of Northern Kenya ati umewaondolea vetting. Tell them umejenga barabara gani. Wacha hii uongo ya Samatara ya nini, hakuna. These people can see there is nothing. These are intelligent people. Mambo ya Mandera, watu wanasumbuliwa na askari kutoka Jubaland, wanahangaishwa in their own country. Governor cannot speak, senator hawezi ongea, MP hawezi ongea, wote wamejaza chakula kwa mdomo, kwa hivyo hawezi ongea. But I will speak for the people of Mandera. I have spoken for them. Na mpaka next year mchague viongozi yenu, nitaendelea kutetea nyinyi. Lakini next year mchague watu wazuri ambaye hapana shughulikia tumbo yao, ambaye wanapenda wananchi, wako na huruma kwa wamama na vijana. Our young people require employment. They require wafanye biashara. Hawa wabunge wote, magavana, maseneta wameuza jamii kwa William Ruto. Wameauction nyinyi asubuhi mapema. Siku niliwaingilia walijaribu kurudi rudi, wakarudi wiki 3 wakarudi Nairobi. Hawa watu wote nitawatoa Nairobi warudi mahali wanataka kukaa. Yeah. Si ndio watu wetu? Mimi nataka tuseme we are one people. DCP is your party. Hii chama itasaidia nyinyi kwa sababu ndio chama hawezi uziwa uoga. Ndio chama ambaye inasimamia haki ya Wakenya. Ndio chama ambaye inasimamia mambo ya biashara, mambo ya usalama, mambo yale ambaye inaweza inua jamii. Please join DCP, tutembee pamoja. Na mimi nataka tuanzie Garissa, tukitembea Garissa tupange kwenda mbele. Si ndio? Si ndio? So msijali, si mtatuchunga huko. Si mtaweka usalama kabisa. So because I have another delegation, I want to say thank you kwa kunitembelea. Asanteni sana. We'll get opportunity tupige picha na aspirants pale, na wale wanataka ndio hizo picha zinaweza msaidia, lakini nataka kusema nimeshukuru sana. Na pia tumepata nafasi ya kutoa taarifa kwa Wakenya, na nimeongea na I think it was live, ndio kila mtu ajue nobody can come between the Somali community and the Mount Kenya people. Na msitumiwe, Ruto asitumie Duale kupiganisha watu ya Wasomali na watu ya mlima. Na you have done well to come. Hata hii picha itafurahisha watu wetu, hata wale wako nyumbani watafurahi, because hata watu ya Wasomali wamekataa hiyo ujinga ya Duale, wamesema wataki hiyo maneno, asipiganishe watu. Sijuzi karibu anapiganisha nyinyi na Wakamba, eh? Anaenda kuongea matope na nyinyi mnapitia mwingi mkija Nairobi. Anapiganisha jamii ya Wakamba na Wasomali. Why? Anataka kupiganisha watu ati afurahishe Ruto. Afurahishe Ruto. Tena yeye ameharibia nyinyi jina. Pesa ya SHA ndiyo ameiba. Pesa ya wagonjwa ndiyo ameiba. Yeye anajenga mall pale Kilimani, pale karibu na Air Center, na ingine anajenga Karen. Yeye akikula anasema Wasomali wamekula. Kuna kitu Wasomali wamekula? Yeye akifanya biashara anasema Wasomali wamefanya biashara. He is actually using the Somali community to enrich himself. Na Ruto anamwamini sana. Nilikuwa nikiwa deputy president, tukifanya appointment anasema uliza Duale. Analeta tu watu yake. Hakuna mtu ya Mandera alipata any appointment. Mtu ya Wajir hakuna. Even within Garissa, his own family. Nikauliza Ruto, sasa watu wanalalamika hii mtu ukimpatia nafasi anapatia tu watu yake ya nyumbani. Everybody else has been left behind. And then he is saying he is speaking for the community. Which community? He has really, really oppressed the Somalis. Na kwa sababu Ruto anamwamini, amempatia kila kitu, wengine watu wamebaki nje. So the liberation of the Somali community is coming. Next year, the Somalis are part of this country.
And they must occupy their rightful place on the national table. And they must get services. And they must get security. And IDs is not a privilege, it's a right. They are entitled. Mtu asikuibie ati umepata ID. Is your right.